Kutoka kwa hiyo Central Rift ambayo inaongozwa na Muli. Tumeamua kutoka kama wote. Na kuhusiana na zile fitina ambazo wanaleta kwa radio na TV ati kuwa sisi maandamano yetu ni juu ya excess, hiyo ni uongo. Sisi tunapigania environment ambayo tunafanyia.
Ni wahudumu wa matatu katika kaunti ya Nakuru wakilalamikia ukosefu wa maji, vyoo na mazingira chafu, jambo ambalo wanasema huenda ikasababisha mlipuko wa maradhi. Francis Njoroge ni mwenyekiti wa matatu Nakuru.
Na leo hii tumesema tu withdraw magari kutoka kwa barabara kwa sababu kuna mambo ambayo hayatufurahishi. Tumekuwa tukikaa huku for 5 months sasa, na tumekuja kuona ni kama serikali haina haja na sisi, kwa sababu tumeona hii ugonjwa vile inakuja si ugonjwa wa mchezo, na tumesema sisi tutaweka magari yetu kwa sababu tunajali afya ya abiria wetu, tunajali afya ya wafanyikazi wetu, na pia tunajali afya ya wale ambao wako karibu na sisi. So tunasema sisi si mgomo tuko, lakini tumesema tunaweka magari parking kwanza mambo yetu yaweze kushughulikiwa.
Wamemlalamikia Gavana Lee Kinyanjui kwa madai kuwa amesuta kusikiliza kilio chao licha ya kumfikishia matatizo yao, huku wakitaka kurejeshwa sehemu iliyokuwekwa hapo awali, wakidai kuwa biashara zao imeathirika pakubwa.
Tunapigania haki yetu. Hii inaitwa kilio cha haki. We are crying for our own rights. Sisi hatuna haki, tuko na shida. Mambo ingine sisi hatuna haja naye. Environment ile tunafanyia kazi ndio tunahitaji kuwe mzuri na tupelekwe mahali tulikuwa tunafaa kukaa. Alitutoa kule, saizi hatuna temperature guns, hatuna maji ya kusanitize wateja.
Aidha, wamelalamikia vikundi pinzani wanaopinga mgomo wao.
Wanajiita machairman, wanatusimamia sisi, na wakati sisi tunaumia hawako na sisi. So uongozi wao kwanza sisi tunataka kuwithdraw.
Hata hivyo, kufikia sasa wahudumu hao wa matatu wameshikilia kwamba hawatalegeza kamba mpaka wakati matakwa yao yatakaposikilizwa. Nikiripoti kutoka kaunti ya Nakuru, jina langu ni Vincent Kimutai.